Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Kilifi katika markazi hii, markazi ambayo moja katika malengo yake ni kuwapokea wale watu ambao wamesilimu na kuja hapa na kuwapa ilmu ya dini. Tumerudi hapa kwa mara ya pili. Hapo mara ya kwanza tulikuwa na Sheikh Yusuf. Hapo mara ya kwanza tulikuwa na chairman wetu Sheikh Yusuf, na wakati tulipokuwa hapa katika kipindi hiko tuligundua ya kwamba katika kituo hiki kuna changamoto mbalimbali. Mojawapo ni changamoto ya mattress, vijana hawa au wanafunzi hawa ambao wanaopokewa ambao kwamba wamesilimu hawana mattress za kulalia, wanalala chini. Pia kukawa na changamoto ya maji, changamoto chungu mzima, na mwisho tukaambiwa kuna changamoto ya umeme katika msikiti huu ambao uko mbele yetu. Na alhamdulillah kwa muda mchache tukaweza kupata mfadhili katika eneo la Bondeni, akatutumia, ambaye ni mama, akatutumia shilingi 30,000, na 30,000 hizo moja kwa moja nikamtumia ndugu yangu Sheikh Habshi ambaye yeye ndiye msimamizi wa markazi kama hii, na mtajua wenyewe yani kupitia wao, je, pesa hiyo 30,000 ilitumika vipi? Na leo nimekuja na shilingi 5,000 kutoka pia kwa mfadhili ambaye hataki kutajwa jina lake. Inshallah pia hizo 5,000 wenyewe wataelezea zitatumika vipi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru na tungependa kushukuru sana kwa shirika la AQ kwa msaada ambao wameenda kutupatia, na tutaenda kuambia kuwa ile pesa yenye ambayo tumepata shilingi 30,000 tumetumia shilingi 22,000 kwa ajili ya kulipia kwa Kenya Power. Kwa jumla yote ikawa ni hiyo 30,000, na 3,000 tukalipa kwa ajili ya site, na shilingi 2,000 pia tukalipa kwa ajili ya fundi, na shilingi 3,000 kwa ajili ya kununua vile vifaa vya kuwekea ile stima kama meter box na vingine. Na kwa sasa zile changamoto zenye ambazo tumebakia nazo katika huu msikiti ni kwamba kuna matatizo ya mattress kwenye huu msikiti, na pia kuna tatizo lenye ambalo tuko nalo la amplifiers kwa ajili ya kuadhinia pale ili iweze kutoa sauti kwa watu wenye ambao wako mbali wajue kuwa ni wakati wa kwenda kuswali, na pia kufanyia shughuli zingine za dawa. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa ajili ya hizo amplifiers, na amplifiers tumejaribu kufuatilizia, tumepata kuwa ziko aina tofauti tofauti. Kuna amplifiers za 20,000, kuna za 30,000, ila hatuwezi tukaongea tukasema tunahitaji ya 30 wala ya 20. Sisi tutashukuru kwa ile ambayo tutapata, kama ni ya 20, ya 30, ili mradi tupate amplifiers, tutashukuru sana.
Naam, ndugu zangu watazamaji, tutafurahi ikiwa atajitokeza mtu mmoja aseme ya kwamba niko tayari kuleta amplifier, yani moja kwa moja atuletee yani mpaka kwenye eneo kama hili, na ikiwa ni mattress basi anunue yeye atuletee moja kwa moja, ambapo nimeambiwa hapa zahitajika kama mattress 20. Kwa hivyo si lazima utume pesa. Ikiwa mtu ameona kuwa ana uwezo wa kununua awaletee moja kwa moja, tutafurahi zaidi. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.